Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Hii haipatikani popote katika wilaya ya Iramba zaidi ya Kiomboi. Leo ni siku kubwa
Kwamba sasa hivi tuko nje kidogo ya ratiba, tutafanya haraka kama ratiba yetu inavyoonyesha. Kwanza tunamshukuru sana mheshimiwa mgeni rasmi kwa shughuli zake nyingi, ameungana na sisi. Kama tunavyosema Simba tuna shughuli ndogo, wenyewe mmeanza kuiona. Simba! Baada ya kupandisha bendera yetu tutaondoka na msafara moja kwa moja mpaka hospitali ya wilaya ya Kiomboi. Mbali ya shughuli tutakazozifanya kule, kutoa zawadi kwa wagonjwa pamoja na kuchangia damu. Hii ndio timu kubwa ya Simba mwaka huu. Wote tuwe vizuri.
Simba! Mnyama, mnyama, mnyama! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwapongeze sana wana Simba. Leo Kiomboi yote inang'aa. Leo Kiomboi yote ni nyekundu na nyeupe. Niwapongeze sana uongozi wa mashabiki wa Simba katika wilaya yetu ya Kiomboi kwa kuandaa shughuli hii ambayo leo tutaanzia hapa kwa kupandisha bendera rasmi ya wanasimba katika wilaya yetu ya Kiomboi, na baadaye tutaelekea katika hospitali ya wilaya kwa ajili ya kufanya shughuli za kijamii ikiwemo kutoa damu kwa ajili ya kuchangia benki ya damu. Na baada ya hapo ratiba nyingine itafuata kama ambavyo mwenyekiti ameeleza. Mimi kama mkuu wenu wa wilaya, lakini pia mwana Simba mwenzenu, tuendelee na ratiba.
kuungaunga. 1 2 3, anaelekezwa pale na mwenyekiti wa Simba Bwana Fadhili, pembeni akiwepo Kiroho Safi. Bendera inapandishwa jamani. Wazee wa vuvuzela wako wapi?
Simba safi! Ndugu mgeni rasmi pamoja na wanatimu wote wa Simba, kwanza tunayo faraja kubwa sana kuweza kututembelea katika hospitali yetu ya wilaya ya Iramba. Tunatambua mchango wa wananchi pamoja na wanachama wote wa klabu kubwa kama ya Simba. Kesho ni siku yenu ya kujinafasi, siku yenu ya kuweza kutambulisha wachezaji. Kwa hiyo tuna mahitaji mengi katika taasisi, na moja ya mahitaji makubwa ni kuweza kuokoa maisha ya wagonjwa kwa kupitia damu salama. Mahitaji ya damu salama katika hospitali ya wilaya ni makubwa kutokana na makundi makubwa matatu ambayo yanatufikia katika hospitali hii. Tunapata kundi kubwa la wahitaji wa damu salama ambao ni kundi la kina mama wajawazito ambao karibia kila siku huwa wanafika hapa wakiwa wanahitaji kuongezewa damu. Lakini pia tunalo kundi la watoto wadogo. Watoto wadogo ni moja ya kundi muhimu ambalo linapata uhitaji mkubwa wa damu salama. Lakini tunalo kundi la tatu ambalo ni la wahanga mbalimbali wa ajali. Tuko katika ukanda wa ajali kupitia mlima Sekenke, lakini kuna watumia usafiri wa bodaboda pia huwa wanaathirika sana, wanahitaji damu kwa wingi. Kwa hiyo kitendo cha wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club Kufika katika hospitali ya wilaya kwa ajili ya kuonyesha nia ya kuchangia damu salama, kwa kweli ni kitendo cha kiungwana ambacho kinatufariji na kinafariji wagonjwa ambao wataweza kupokea damu hizo. Ndugu mgeni rasmi, lakini pia kama tunavyotambua wagonjwa ni wahitaji. Tunajua umekuja na chochote kwa ajili ya kuweza kuwafariji. Kwa hiyo kitendo cha kuja na chochote kile cha kuwashika mkono wagonjwa ambao wako katika eneo hili, tunaamini kwamba litakuwa ni faraja kubwa na litaendelea kuwapa ahueni katika maumivu ambayo wanayapata. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunawakaribisha sana. Tumeshaandaa tayari eneo ambalo wanachama wote watakaokuwa tayari wataweza kupata nafasi ya kuweza kuchangia damu salama. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya, wanachama wa Simba, tunawakaribisha sana kwa ajili ya zoezi hilo, na sisi kama hospitali tuko tayari kwa ajili ya kupokea hizo huduma zote. Asante sana.
Simba! Ndugu mganga wa niaba mganga wa wilaya Dr. Mafuru ambaye uko kwa niaba ya mganga mkuu wa wilaya, mimi pamoja na wanasimba wenzangu katika kusherehekea siku hii muhimu kabisa, siku ya Simba Day ambayo kimsingi inaanzia weekend hii na itaendelea kudumu kwa wiki mzima hii, kwa sababu sikukuu ya Simba Day ni sikukuu ya kitaifa. Kwa hiyo ni sikukuu kubwa, na sisi kama wilaya, wanachama na viongozi wa Simba katika ngazi ya wilaya tumeona leo tuazimishe kwa kushiriki shughuli kadhaa za kijamii. Moja ya shughuli hiyo ni kuja kuwaona wenzetu ambao wamepata madhara mbalimbali na wamelazwa hapa, wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Tutaenda kuwashika mkono. Tumeandaa zawadi baadhi kwa ajili ya kina mama, lakini pia tutashiriki zoezi la kutoa damu kama ambavyo mwenyekiti ameeleza. Tunafahamu kwamba damu ni muhimu na wenzetu hawana namna nyingine ya kupata damu isipokuwa kwa kuipata sisi kwa kuchangia. Kwa hilo tumelitambua, na kama wanasimba ambao tunathamini uhai wa taifa hili, tukasema kwamba tuje tujitolee damu ili kuwawezesha wenzetu waweze kupata afya zao na waje kutumikia nchi kama ambavyo sisi tunaendelea kujenga uchumi wetu. Lakini nitoe rai pia kwa wanasimba wenzangu, leo ni siku ya Simba na wanasimba wanajulikana ni watu wastaarabu, watu ambao hawana makeke, wao ni vitendo tu. Nategemea kwamba leo tutafanya sherehe yetu katika hali ya amani, hali ya utulivu na usalama. Sitegemee kusikia kwamba tutakuwa na mambo yoyote ambayo yanaleta uvunjifu wa amani katika barabara na katika maeneo yale ambayo tutashiriki katika zoezi hili. Baada ya kuyasema hayo, mimi nadhani utupe tu mwongozo sasa ili tuweze kuingia hapo ndani na tufuate utaratibu ule ambao umetupangia tuweze kujitolea na kuchangia kama ambavyo tumejieleza. Asanteni sana.
Niwape kwanza pongezi na hongera kuweza kufanya maamuzi sahihi ya kuweza kusaidia jamii kwa ajili ya damu, kwa sababu damu haiuzwi. Kwa hiyo tunawakaribishe sana kuweza kutoa damu hizo ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu ambao wanapata matatizo katika sehemu mbalimbali. Lakini pia wala sio jambo geni, baadhi ya wanachama na Simba na wengine ambao mmesikia sehemu mbalimbali, hamna mtu ambaye anaweza akapata madhara. Vigezo vyake sio vigumu sana, kuanzia miaka mpaka 65 kushuka chini anaruhusiwa kutoa damu, lakini tutaangalia vigezo vya wingi wa damu kama inatosha pia. Lakini pia kwa yule ambaye ametoka kupata matibabu jana, juzi au wiki moja, yuko kwenye matatizo magumu, haruhusiwi kutoa damu. Na mwenye matatizo sugu, labda matatizo ya moyo.
Unakula kulia dereva, unakula kulia kwako, unakula kulia kwako. Piga kelele kwa Simba yako.
Kwa waiter, hauna hela ni bia shingapi? Hii shingapi? Hauna hela ni maswali mengi kwa waiter, hauna hela ni bia shingapi? Bia shingapi? Hauna hela ni